Vile mapadri wanataka msalamiane na rafiki yako Uhuru for a second time, umesema yes unconditionally. Shame kwa watu ambao wameenda kupotosha Uhuru. Badala ya kumshukuru Deputy President, katika vyombo vya habari leo wanasema ati lazima Deputy President afanye hii ndio afanye hii ndio wasalimiane. You are the people who think you are going to be beneficiaries of the confusion and disorder. We are saying with or without maridhiano kati ya Uhuru and Ruto, Ruto will be the president in 2022.